Now, kuna kitu kimoja nataka ukielewa, kitu cha msingi sana. Endapo nguzo itakuwa imepinda, jengo zima litapinda. Unisikie tena? Endapo nguzo itakuwa imepinda, jengo zima litakuwa limepinda. Kuna kitu kimoja cha msingi ambacho watu wengi hawakijui. Tunapopambana na ishu za kifamilia, mara nyingi tunashughulika na nguzo. Na kuna mtu anasema, unajua mimi nimeshaokoka, sasa hivi nipo katika Kristo, haiwezekani kwamba mambo ya babu yangu yakaniathiri. Ukujileta duniani, wewe ukutokea angani. Nisikilize, revelation inapokuja inakuja ili kutoe mahali. Maandiko yanaposema na Roho akaketi juu ya vilindi, kuna umuhimu sana wa Roho Mtakatifu kuketi juu ya vilindi, kwa sababu akiviacha vilindi, uwe na uhakika maisha yako hayako sawa. So kuna vitu utakuta unavifanya, ila kila ukivifanya vinaendelea kupinda. Umeelewa ninachoongea? Na unarudi mara nyingi kwa Roho Mtakatifu, unamwambia Roho Mtakatifu ni nini? Na sababu ulishashika kwamba mimi nimeshakuwa kwa Kristo, mambo yote yamenyoka, yote yamenyoka. Ukweli ni kwamba kwa Kristo mambo yote yamenyoka, ila unahitaji Roho Mtakatifu aketi kwenye nini? Vilindi. Na ninapozungumzia vilindi nazungumzia misingi. Ili jengo unaloliona hapa limeshikiliwa na vilindi, ambapo hivyo vilindi ni nguzo, limeungamanishwa kwa nguzo. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Nataka biashara yangu ipatane, iungamanishwe vema, lazima nguzo zikae sawa. Na ili nguzo zikae sawa, lazima Roho awe juu ya hizo nguzo. Na Roho wa Mungu akaketi juu ya nguzo. Kwa nini anaketi juu ya nguzo? Kwa nini Roho Mtakatifu anaketi juu ya vilindi? Anaketi kwa sababu kuna matengenezo yanapaswa kufanyika. Roho Mtakatifu, keti juu ya nguzo za ukoo wangu. Roho Mtakatifu, keti juu ya nguzo za familia yangu. Kuna vitu usipokubali kuviachilia kwa Roho Mtakatifu ashughulike navyo, kuna misingi usipomwachia Roho Mtakatifu ashughulike nayo, kuna nguzo usipomwachia Roho Mtakatifu ashughulike nazo, jambo moja fulani kwenye familia yako litakutesa. Kuna jambo kwenye biashara yako litakutesa. Kwa mfano, unaanzisha biashara kwenye eneo ambalo hilo eneo kuna mtu alishatoa kafara akasema hakuna mtu atafanikiwa kwenye ile eneo. Wewe unaenda unaweka biashara yako, ni kweli umeokoka, lakini kwenye legalities za kiroho hauna mamlaka kwenye hilo eneo, kwa sababu tayari kuna mtu alishakuja akajenga, aliweka msingi, aliweka nguzo. Na maandiko yanasema mtu yote anayekuja kujenga aangalie anapokuja kujenga juu yake. So you have to be so careful. Why? Kwa sababu kuna mtu ameshaweka msingi, alafu wewe unakuja kujenga juu yake, na Mungu anasema hapana, kwenye hili swala uwe makini, wewe unayekuja kujenga juu. Kwa nini uwe makini? Kwa sababu lazima uangalie huu msingi umekaeje, hii nguzo imekaeje. Na maandiko yanasema wazi, msingi ukiwa umeharibika, mwenye haki atafanya nini? Atarekebisha msingi. Wangapi wamenielewa? Sitaki Mungu kuendelea mbele katika huduma na nikapotea. Rekebisha misingi yangu. Rekebisha misingi yangu. Sometimes kuna mtu anasema hivi, kuna huduma haiwezi kufanikiwa kwa sababu huyu mtu aliharibu misingi.
Sikiliza, ukigundua ni wapi uliharibu, geuka, nenda karekebishe msingi, endelea na safari. Huduma haitengenezeki. Kuna mtu hapana, hapa haitengenezeki, huduma haiwezi ikawa kubwa tena. Inaweza kuwa kubwa, but rudi kwenye msingi, kaurekebishe msingi. Roho Mtakatifu, sitaki kuendelea na vitu vilivyoharibika kwenye msingi. Sitaki kuendelea na huduma iliyoharibika kwenye msingi. Sitaki kuendelea na biashara iliyoharibika kwenye msingi. You know yourself. Najenga lakini msingi wangu umeharibika. Najenga lakini najua huu msingi hauko sawa. Hii biashara nimeipokea kutoka kwa baba. Na baba alishaniambiaga, alishaenda kwa mganga. Alipoenda kwa mganga alitoa kafara. Hii biashara ipo sawa. Nenda kashughulike na msingi. Sema amen. Sema amen. Now, naingia kwenye vilindi, naingia kwenye msingi, naingia kwenye nguzo. Jambo la tatu, unisikilize vizuri. Tunapozungumzia vilindi tunazungumzia nini? Tunazungumzia uhalisia usioonekana kwa macho. Uhalisia usioonekana kwa macho. Uhalisia usioonekana kwa macho. Nikuoneshe kitu kitakusaidia. Kuna vitu utavipuuza, lakini ni uhalisia usioonekana kwa macho. Angalia kitabu cha Wakolosai 1:16. Wakolosai 1:16. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi au sultan au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Vyote viliumbwa. Alafu kwanza aliyeumba hatumuoni kwa macho. Namba mbili, anavyovizungumzia aliviumba, havikuwepo kwanza kwa macho. All of them were invisible. So tunazungumzia spiritual reality. Hivi vitu ni vitu halisia. Ninaposema vilindi ni vitu halisia, lakini havionekani kwa macho. Ni vitu vilivyopo lakini havionekani. Kwa mfano nikikwambia kwenye eneo hili kuna mtawala, na mtawala anayeketi kwenye eneo hili haonekani, unasema no, hapana, hapa tuna mtendaji wa kata, tuna diwani, tuna balozi, tuna mwenyekiti wa mtaa. Afu Roho Mtakatifu anakuambia hapana, kuna mwenyekiti wa kiroho. Ndio hivi anazungumzia viti vya enzi, anazungumzia mamlaka. Kama vile ambavyo kuna ngazi mbalimbali katika mtaa, ndivyo hivyo kuna ngazi mbalimbali rohoni kwenye mtaa. Kuna ngazi mbalimbali kwenye mkoa za kiroho. Ni spiritual reality, ni uhalisia wa kiroho. Na wale ndio ambao wanadhibiti watu rohoni. Wewe utaendelea, wewe hautaendelea. Kwa nini mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji? Anataka apatane na mamlaka za kiroho za eneo fulani ili aruhusiwe kufanikiwa kwenye hilo eneo. Na ndio maana anaenda kwa mganga wa kienyeji. Maana yake nini? Ana consult power. Anaenda anawasiliana na kuhani wa eneo hilo. Anawasiliana na kuhani fulani wa kiroho ili apate mandate, ili agongewe muhuri, ili aruhusiwe kufanya biashara zake, ili aruhusiwe kuendelea kufanya maendeleo kwenye hilo eneo. Kuna mtu anajenga nyumba haiendelei, anajenga haiendelei, anasema anaenda kwa mganga. Kwa nini? Kwa sababu kuna mamlaka fulani za kiroho ambazo zinaruhusu watu waendelee au wasiendelee kwenye hilo eneo. So anapojaribu kupush vitu haviendi, anasema no, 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 ngoja niende kuconsult another power. Ni uhalisia wa kiroho ila hauonekani. So Mungu alikuwa anashughulika na uhalisia ambao ulikuwa huonekani kwa Macho. Remember, anasema Roho wa Mungu aliketi juu ya vilindi vya uso. Vilindi, vilindi. Anataka ashughulike, lakini anashughulika na uhalisia usioonekana. Anashughulika na hali isiyoonekana. Nataka kubadilisha hali ya familia yangu. Anza kushughulika na uhalisia usioonekana wa familia yako. Kwa nini familia yangu ina pattern za namna fulani? Kwa nini familia yangu inaishi namna hii? Hapana, Roho Mtakatifu, naomba ubadilishe hii pattern. Hii pattern haitakuwa kwangu. Hii pattern haitakuwa kwa watoto wangu. Na ikataa hii pattern. Why? It is the spiritual pattern, the spiritual reality that exists in your family. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sema amen kama unanielewa. Nataka nishughulike na hiyo hali, ni hali halisi. Nataka nishughulike na hivyo viti, ni viti halisi rohoni. So wakati mimi nafikiri biashara yangu haiendi kwa kawaida, natafuta mtaji mwingine mpya, kumbe kuna mtu anakula mtaji wangu rohoni. Natakiwa nishughulike na giza ambalo lipo wapi? Lipo rohoni. Na Roho Mtakatifu anakutoa mahali penye giza kwa jina la Yesu. Nasema tena, na Roho Mtakatifu anakutoa mahali penye giza katika jina la Yesu. Hautakaa mahali penye giza katika jina la Yesu ali hai. Angalia kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 18. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 18. Tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana. Nao anatuonesha kwamba sisi kwa hali ya ubinadamu tuna tabia ya kuangalia wateja wapo dukani. Tuna tabia ya kuangalia muda wangu wa kuolewa umepita, natakiwa niolewe. Tuna tabia ya kuangalia marafiki nilionao sio wa faida. Anatuonesha kwamba hiyo ni namna ya kawaida ya watu wa duniani ya kutazama mambo. Anasema change the way you see things. Acha kuangalia kwenye huo mtazamo ili utoboe. Ondoka kwenye hiyo hali ya kuangalia vitu kwa namna ya kawaida. Kwa kuangalia biashara yangu haiendi kwa namna ya kawaida. Ondoka kwenye hiyo hali. Now, acha kuangalia taifa kwa namna linavyoenda. No, this is a spiritual reality. Several times nimekuwa nikiwaambia hizi vurugu zote ambazo unaziona kwenye taifa ni watu wana compete. Ni viti vya enzi vinashindana. Wangapi wananielewa ninachoongea? Ni viti vya enzi vinafanya nini? Vinashindana rohoni. So sisi tunaangalia huku tunasema no, mambo kama yameenda vibaya kwenye taifa. No, we understand. Kuna mambo yanaendelea katika ulimwengu wa roho. Kuna viti vya enzi vinashindana. Nani apandie kiti? Nani akae kwenye kiti? Kuna watu wanaloga, kuna watu wana consult powers, another powers. Do you remember even the president akasema msimu huu, anawaambia waganga wa kienyeji, msimu huu waheshimiwa na watu wanaotaka nafasi watakuja kuwatembelea. Maana yake anajua kabisa watu wanaingiaga kwenye nafasi sio kwa sababu ya nguvu zao, kwa sababu there are powers. Kuna nguvu ambazo zinawaingiza watu kwenye nafasi. Even the president no. President no. So you must understand ya kwamba vitu haviwi hivi hivi. Kuna watu ambao wameketi mahali wanachezesha game. Kwenye kila mchezo kuna refa. Rohoni kuna watu wanachezesha mchezo kwenye ulimwengu wa mwili. Si tunaangalia tunasema hapa ni kiti cha ubunge kinashindaniwa, ni kiti cha udiwani kinashindaniwa. Uliwahi kuona kuna mtu anaenda kutoa hotuba, anaomba nafasi. Wakati anaomba nafasi, maneno yanapotea, na ni very smart kwenye kuongea. Amesimama mbele, maneno yanafanya nini? Yanapotea, yanavepa. Yanaenda wapi? Rohoni kuna mtu amemkalia, anakwambia dogo, unageuka kwa bubu. Akitoka pale anatoka jasho, anataka ongea, anatoka jasho. Ndugu wajumbe, wajumbe, kigugumizi kimetoka wapi? Rohoni. Viti vya enzi, viti vya nini? Tusiviangalie vinavyo onekana. Now listen, I will repeat again. President knows.
Hakuna mtu anayepandia kiti. Imagine president anaelewa science ya kupandia kiti cha kutawala kwenye mwili, ila mtu aliyeokoka hajui sayansi ya kupandia viti vya kimwili. Sasa nitakalia kiti changu, nitakalia kiti changu. Na rais anaonesha wazi ya kwamba ukienda kuonana na kuhani anayeruhusu watu wapandie viti na anayewafungulia watu njia, anasema watakuja na fedha, ila msiwachonganishe. Maana yake nini? Anajua hawa watu wana tabia pengine ya kuua. Ukileta mchezo wanafanya nini? Wanakuzima. So mtu anasema mbona umemwona fulani amezima? Kumbe amezimwa rohoni. Wangapi ananielewa ninachoongea? Na hawa watu walioenda hawaendi mikono mitupu. Anajua wanaendaga na something. Pokeeni hizo zawadi zao. Pokeeni hizo fedha zao. Just receive. Na zile sio fedha za kawaida, zile ni dhabihu, ni sadaka, ni kafara. So kati ya misimu ambayo waganga wa kienyeji wananenepa, wanaota vitambi, ni msimu huu. Kwa sababu tayari wajinga ndio wameshajipanga kwenda huko. Mtu anagombea udiwani, anagombea ubunge, anagombea, anataka uteuzi, ndo wakati. So nyie mnafikiri tu ni hichi kitu kimetokea, hichi kitu. Hapana, rohoni watu wanavipandia viti, wanalinda viti vyao kwa nguvu. Sasa wakati unashughulika, maandiko yanataka ushughulike na nini? Na vilindi. Angalia, anasema tusiviangalie vitu vinavyofanya nini? Vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Imagine these powers ambazo tunazizungumzia zipo rohoni, na maandiko yanasema hizi nguvu zina umilele, maana yake zilikuwepo toka enzi zile. So nyie mnadili na vitu wakati huu, lakini maandiko yanatuonyesha kuna hizi powers zimekuwepo so long. Nataka vitu vibadilike. Imagine Mungu anakuambia hivi vitu vya milele mimi ndo naweza kuvibadilisha. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Kama Mungu anatambua hizi nguvu zimekuwepo toka enzi zile, maana yake sio wewe unaweza kuzibadilisha. Geukia jirani yako, mwambie hilo tatizo la kwenye familia yako sio wewe unayeweza kulibadilisha. Mgeukie jirani yako, mwambie hilo tatizo la kwenye huduma yako sio wewe unaweza kulibadilisha. Mwambie sio wewe unayeweza kulibadilisha. So you are the one who can go to the Holy Spirit and tell him, aliye wa milele, this ancient spirit. Roho Mtakatifu ni roho ya milele. Shughulika na hili tatizo la familia yangu, shughulika na hili tatizo la ukoo wangu, shughulika na hili tatizo la nyumba yangu. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Tunapozungumzia vilindi, tunazungumzia uhalisia wa kiroho. Uhalisia. So Mungu alipokuwa anashughulika na giza, alikuwa anashughulika na uhalisia ambao ulikuwa hauonekani kwa namna ya kawaida. Wanaona tu giza, lakini Mungu alikuwa anashughulika ni wapi hili giza linatokea. Maandiko yanasema Mungu akaenda, Roho Mtakatifu akaenda akatulia kwenye vilindi vya uso. Kwa nini kwenye vilindi? Kwa sababu kule ndiko giza linakotokea. Roho Mtakatifu anataka aende kwenye kilindi cha familia yako akashughulike na deep things. Utakapoanza kuomba aina hii ya maombi, utagundua hata pattern of your dreams will begin to change. Aina zako za ndoto zitaanza kubadilika. Aina zako za kuona utaanza kuona you are fighting with the devil. Kwa sababu you are dealing with the foundations, you are dealing with the pillars. Listen to me, pillars always sleep. Foundations always sleep. Msingi siku zote unalala, haunaga kelele. So wewe ukianza kushughulika na msingi utaona kuna kitu kinaamka. Na remember, you are unaliamsha giant linalolinda ukoo ambalo limelala. So it is the time to war. It is the time to battle.
And the only weapon that you can use it is the Holy Spirit. No other weapon. Imagine Mungu anaposhughulika na vitu ambavyo vipo kwenye kilindi, akuanza kuinvoke anything, aliinvoke power of the Spirit. Alimwachilia Roho Mtakatifu. Na maandiko yanasema Roho Mtakatifu akatulia juu ya vilindi. Now it will take time. Na maana maandiko yanasema Roho Mtakatifu akafanya nini? Akatulia. And Bible says, kwenye Kiingereza anasema, and the Holy Ghost moved on the surface. So you have to allow the Holy Spirit to move in the family. Anaposhughulika na misingi, ana move. Kwa sababu nimekwambia msingi unalala. So the Bible tells us Roho Mtakatifu aka move in the deep. Aka move. Wangapi wananielewa? Unaposema Roho Mtakatifu, kila msingi wa ndoa ambao sio halali kwenye familia yangu, huo msingi ninaupasua. Unaposhughulika na ule msingi, utakuta kuna dude lilikaa kwenye ule msingi linaamka. Linaanza kukuuliza wewe ni nani? Unataka ubadilishe msingi wa familia hii. Remember, Mungu amekuita ubadilishe pattern ya familia. Sitaki watoto wangu wapite kwenye pattern iliyopita. Sitaki ndugu zangu wapite kwenye pattern iliyopita. Now, I'm standing against this. I'm changing this pattern. So the only thing that you will fight is that demon. Utashughulika na hili pepo ambalo limekaa. And the only power that you need is the power of Holy Ghost. Ukiangalia kwenye sura ya kwanza, Mungu hakutumia chochote. Alitumia roho wake kushughulika na tatizo ambalo lilikaa kwenye vilindi. Unaposhughulikia matatizo ya vilindini, unahitaji Roho Mtakatifu. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Unapo deal na nguzo, shughulika na Roho Mtakatifu. Unapo deal na spiritual reality, na uhalisia wa kiroho usioonekana, haushughuliki. Remember, giza lipo limetulia, alafu Roho Mtakatifu anaachana na giza, anaenda kwenye vilindi. Unahitaji Roho Mtakatifu. Kuna maeneo huyajui. Sometimes kuna matatizo tunayaonaga tu. Tunamwambia Roho Mtakatifu, ingia, go deeper. Go deeper in me. Go deeper in me. Go deeper in me. Go deeper in me. Go deeper in my family. Go deeper in my business. Go deeper, go deeper, go deeper, go deeper in this city. Go deeper. Let the foundations be shaken. Let the foundations be shaken. Let the foundations be shaken. Unanielewa ninachoongea? I don't know kama unanielewa ninachoongea. Unatakiwa umwambie Roho Mtakatifu, nenda deep, nenda deep, nenda kwenye vilindi, nenda kwenye vilindi, vilindi vya biashara yangu, vilindi vya huduma yangu, vilindi vya kazi yangu. Bwana, nenda kwenye vilindi, nenda kwenye vilindi. At that moment you begin to see things are moving. Kwa sababu unamwambia Roho Mtakatifu aingilie kati. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen.